Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana.
Hatari hii.
Vipi mwanangu? Bwana,
Wewe acha tu mama. Mama.
lakini mimi naona mwanangu bora ungeenda hospitali. Kwa sababu virusi ndio hivyo vinakusambaa. Ungeenda hospitali ukasikiliza ushauri wa madaktari. Au unaonaje mwanangu?
Hospitali mkafanya nini sasa hivi?
Unapewa ushauri kule, na siku hizi kuna dozi hizi unakunywa. Inakuwa mbona siku hizi mgonjwa wa ukimwi humjui? Na wewe ukitumia dawa hakuna atakaye kujua, lakini hivyo ukikaa naona siku mbili tatu tu watu watakuelewa. Unaonaje mwanangu?
Baba wewe acha tu, mwili wote naona unaniwasha sasa hapa.
Lazima tuende hospitali mwanangu. Kwa hali hii lazima tuende hospitali. Au unaonaje?
Haya, nitaenda.
Haya, kwa hiyo kavae tuondoke.
Sasa hivi mama.
Sasa hivi hakuna kuchelewa.
Sasa hivi nawashwa bana baadaye.
Sasa wawasho ndo utazidi mwanangu hivyo.
Haya, ngoja niende.
Haya, we nenda kavae tuende tuondoke.
Pole sana ndugu yangu Arafa, maana nakuona mnyonge umenyongea. Lakini nilikuwa nakwambia mara nyingi sana tena sana, ila ukaniona kama naingilia maisha yako na kufuatilia sana na kunyima uhuru, mimi mshamba. Mimi nilikuwa nakwambia vile, usifikirie kwamba yale maneno yalikuwa yanatoka akilini mwangu. Yale maneno ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anasema atakayepuuza utajo wetu basi tutampa maisha ya dhiki, na ndicho kipindi ambacho unakipitia wewe. Ila nikupe pole sana na ujikaze na kipindi hiko unachokipitia. Pole sana, nadhani utakuwa ushapata funzo sasa.
Mume wangu, Jumatano hapa tunatarajia tena kuangalia mwezi. Nahisi mara hii mwezi utaandama 30, sio 29.
Mke wangu, kwenye swala hilo sisubiri ukenda masalasini 29 menala, hususan hasa wenzangu wakinipigia simu wa Omani wakiniambia ushaenda ama huku, na mimi napiga mwingi.
Basi kwa nini sasa kufungua tunafungua pamoja? Si tumepishana kule kwa lisali moja? Kwa nini leo usifungue saa 11? Saa 11 huku kule ni saa 12 Oman.
Kwa nini usifungue hivyo?
Mie sitaki asikiliza maneno kama saa 11 huku saa 12 ya kule. Mimi nasubiri muda ukifika tu mfungue na wenzangu. Naandamane nao.
Kweli kama tunapishana masaa, basi fungue saa 11. Mimi nitakuwa napika iftari mapema.
Mimi sitaki sikia hilo. Sikia hayo ndo kwambia.
Basi sikupikie.
Kama hanipikia si nitapika mwenyewe? Au siwezi kupika?
Basi tuseme inshallah, subiri siku ifike.
Hiyo siku ndo naisubiri kwa hamu, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie anipe neema yake ya uhai tu.
Habari.
Nashukuru Mungu.
Vipi, naona umekuwa shehe siku hizi. Yaani umesahau enzi zako za ujahilia huko ulipokuwa mshenzi, mwizi, mvuta bangi, yaani kila aina baya basi unalo wewe ilikuwa. Watu wakikuona tu wanakukimbia.
Sikiliza Karimu. Hata Mwenyezi Mungu hapendi kumkumbusha mtu mambo ya nyuma wakati kashatubia. Basi kwa hiyo na mimi sipendi kunikumbusha mambo ambayo yashapita. Usinikumbushe mambo ya zamani. Mimi sasa hivi nipo katika njia za dini.
Dini gani ulionayo eh?
Nishawaambia mimi sipendi.
Sawa bwana. Shehe utakuwa wewe.
Katika hili sakata la mwezi wa kimataifa na mwezi wa taifa, wewe waamini lipi kati ya haya mawili?
Sikiliza shemegi. Katika haya mambo ya mwezi, kila mtu anafuata kule anakoona ni sahihi. Sawa? Na tukisema mimi nafuata mwezi nchini kwangu. Kwa sababu hata kuswali wengine wanafunga mikono, wengine hawafungi. Wengine wakimaliza kuswali wanasoma dua, wengine hawasomi. Kuna wengine wanatoa shahada, wengine hawatoi. Hivyo ndio ilivyo shemegi.
Shemegi, kunaongea sahihi kabisa. Mimi nashukuru sana kwa hilo.
Sawa shemegi, na hivyo ndio ilivyo.
Mdogo wangu, vipi kuhusu harusi?
Harusi iko pale pale. Na tena mwenyewe kasema hataki kuchelewesha. Yaani hapa Ramadhani ikiisha tu watu washerehekee sikukuu na siku ya Ijumaa ya pili. Inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Vipi kuhusu hayo maandalizi yako?
Dada, mimi unanijua sitaki hata makubwa. Yaani mimi sitaki makuu kabisa. Yaani hapa kama kuna maandalizi basi tu ni maandalizi ya kununua vitu ambavyo vinakwenda kwangu.
Mimi sikuulizi kama hivyo kama hutaki makuu. Mimi nauliza hivyo vitu vya kwenda kwa mumeo tu, kwa sababu mdogo wangu hamna harusi ndogo. Harusi ina meno.
Vitu vinavyoenda navyo kwangu wewe mwenyewe unajua. Mama alikuwa na kawaida kutununulia vitu kutokea ndani. Yaani hapa kama vipo vingine vinavyohitajika basi ni vichache sana. Na mwenyewe huwa ananipa pesa naenda kununua kidogo kidogo. Inshallah mpaka siku hiyo nitakuwa nishamaliza.
Maana mimi sasa hivi hapa namshika shemegi yako anipe hiyo pesa ili na mimi kama dada nijijue nafanya nini. Kwa sababu ndo unajua kama ndo hamna harusi ndogo. Na siku tayari ndo zishafika. Maana sisemi imeshakaribia, ishafika tayari. Kwa mimi naenda zangu kumshika shemegi yako anipe pesa ili na mimi nijijue nafanya nini.
Sawa, wewe mshikilie wewe shemeji. Maana na siku zimeisha kweli kwa sababu yeye Ramadhani yeye kesho kutwa hapa tunamaliza.
Haya, mimi ja kukuulizia hilo tu.
Sawa. Mama.
Be mwanangu.
Nimekuita hapa mamangu. Nataka nikwambie kwamba mimi mamangu nina mimba.
Mimba ya nani mwanangu?
Hata sijui hapo sasa ndo nilipokuwa sipajui mimi.
Lakini wewe si mtu wako Kindoki, mfuate Kindoki mwambie wewe mjamzito, umsikilize atasemaje.
Kwa unavyodhani mama atakubali kirahisi rahisi sasa?
Anaweza kukubali, jaribu bahati yako.
Tatizo yule anajua kuhusu ishu ya mzee Mwarabu.
Hilo nalo tatizo. Lakini jaribu bahati yako, kamwambie mimi na mimba, umsikilize atakwambiaje.
Ngoja nifuate ushauri wako mamangu.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza.
Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa